Mwisho mwisho kabisa, asante kwa kuendelea kuisikiliza CFM. Asante pia kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter @CFM Tanzania. They call me the future. Ruby Majeshi yuko na brand new joint, amemshirikisha Jinako, ngoma inaitwa Konani. Kuna vingi ambavyo wewe unaweza kuvizungumza kuhusiana na hii ngoma, labda kwa sababu iko na mahadhi fulani hivi ya amapiano, lakini mimi leo nataka tuzungumze uwepo wa makomando kwenye hiyo video kama official dancers. Maswala ambayo wewe unajiuliza ndio maswala ambayo mimi mwenyewe pia najiuliza. Hivi wamelipwa? Kama hawajalipwa, wameenda kama washikaji? Kwa sababu Makomando pamoja na Ruby wameshawahi kufanya kazi THT. Aga Muki kutokea Makomando, yeye anatuambia ilikuwaje kuwaje mpaka akawa official dancers kwenye hii kazi ya Ruby.
Dansa kwa madansa ni kazi yetu, ni issue ambayo tulianza nayo. Alafu huu ni mfumo ambao tumerudi nao Makomando. Tunaimba na kucheza, tunapiga kitu yote. Kwa hiyo Ruby pia ni mtu ambaye tulishafanya naye THT, kwa hiyo na jambo lake ameona sisi ni watu ambao tutaweza kusababisha vizuri na kulimaliza the way anavyohitaji. Kwa hiyo na pia haijakuwa free, pia kuna makubaliano pale ambayo yamefanyika mpaka ni jambo mnaliona sasa hivi.
Speaking of Makomando, miongoni mwa yale magrupu ambayo walikuwa wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava, lazima utawataja na wao, na walijulikana kwa aina yao ya kuimba, at the same time wanaweza kudance. Ile kazi ya Kibega ilikuwa noma sana, kila mtu alikuwa anaipenda, hata watoto pia walikuwa na uwezo wa kuicheza. Hivi ngoma yenu ya Kibega iliingiza kiasi gani ambacho nyinyi binafsi mlikuwa mnajivunia kufanya kazi na kutengeneza muziki pia?
Sio Kibega tu, hamna wimbo wote kati tulizozitoa ambazo tulikula hela tukasema da kweli tuliferigi kipindi fulani tulitumia hela nyingi sana tulichezea, ambazo sasa hivi mpaka tumeshuka. No. Kwa hiyo yani sisi tunaona ndo kwanza bado tupo tu vile vile, na naona tu tunazidi kukua kimuziki, tunazidi kukua, tuna mabara. Lakini hatukuwahi kupata pesa, labda wamekulaga watu wengine kwa na majumba yao na watoto wanasoma mashuleni huko nchi huko kupitia sauti za Makomando. Katikati hapa tulikuwa tumepotea kuweka platform zetu za muziki, mauzo ya muziki vizuri. Kwa hiyo ndio tumefanikiwa. Kwa hiyo kila kitu kiko mezani sasa hivi na kuna watu wanasimamia hizo project zetu ambazo zinatoka, kama tumetoa Mtego, tumetoa wimbo wa Roho, toa Noma, pia na mimi na project zangu Muki kama Muki zimetoka. Kwa hiyo zipo katika mfumo mzuri ambao hatutaki kurudi kule tulipotoka. Ngoma zina hiti, zimeingia mtaani kila sehemu, lakini pesa haionekani, tunapata pesa kwenye show.
Sema hii ni mbaya sana kwenye game. Nimekuja kugundua kwamba wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya muziki zamani hawakufaidi pesa ya kazi zao ambao walikuwa wanaitengeneza, kwa sababu watu walikuwa wanawasimamia na kufanya nao kazi walikuwa na akili zaidi kuliko wao. Kwa hiyo pesa ikiingia kwenye digital platform wanaitumia wao, alafu ukija kumuuliza anakuambia pesa haijaingia, si unaona, na vitu kaa hizo. Na ndio sababu pia makundi mengi ya muziki zamani yalivunjika kwa namna hiyo. They call me the future. To follow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter @CFM Tanzania.